Kutoka Kariakoo kwenda Karume, karibu kabisa na lilipo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na hawa ni wanasimba ambao wanaendelea na hamasa zao kwenye hii barabara ya Karume. Tunafika pale Karume kwa ajili ya kuuza tiketi na hamasa ziendelee. Kubwa ni kufanya watu watoke kwa wingi kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca ambao hii leo wametua kunako jiji la Dar es Salaam kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Na hawa ni wanasimba wakiongozwa na msemaji wao Ahmed Ali, afisa habari ama meneja habari wa Simba Sports Club. Hapa ni Karume na kama unavyoona umati ni mkubwa kweli kweli, mtazamaji wa Mpenja TV. Tazama Karume Kariakoo, moto unawaka, wanasimba ni wengi na hamasa ni kubwa kweli kweli. Bwana kaka, hali?
Eh bwana, poa.
Bwana, hamasa ni kubwa sana kuelekea Karume. Nataka kufahamu kutoka kwako kama shabiki na mwanachama wa Simba, unajisikiaje kwenye kuelekea mchezo dhidi ya Raja?
Sisi kama kawaida tunaendelea na vibe, tunaendelea kufunga mtaa na maduka yake. Simba ni kubwa, wengine wanaiga.
Nakuelewa.
Sisi ndio kazi yetu hamasa, sisi ndio kazi yetu kutoa burudani kwa Watanzania, sisi ndio kazi yetu kuwapa raha Watanzania.
Kazi yenu kuwapa raha.
Watanzania kuanzia barabarani, mitaani mpaka uwanjani, katikati ya pitch ya
Ukiacha hamasa, nataka kusikia kutoka kwako, nani ambaye unatamani siku ya mchezo dhidi ya Raja akufurahishe pale uwanjani?
wachezaji wote, kwa sababu Simba kubwa, nataka wachezaji wote watafanya kazi wanayo walioambiwa waifanye, na sisi tukiendelea kuanikiza huko kwamba kwa Mkapa hatoki mtu ya
Okay. Raja wametua leo, wanasema kwa Mkapa wao wanatoka.
waache waje, wamekufa Waarabu wote, yeye nani asife?
Wamekufa wote.
Waarabu wote, hakuna Mwarabu aliyebaki salama hapa. Aliwahi kufa El Masri hapa, amekufa Ahali, amekufa RS Berkane, wamekufa, watakufa wote hapa Waarabu.
Kabisa. Sawa, nataka kusikia kutoka kwako, una hamu kiasi gani kuona timu yako ikifanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa msimu huu?
Mimi lengo kubwa ni kwenda kutafuta robo fainali, alafu baada ya robo tutajua kitakachotokea.
Wengine wanasema wanataka fainali.
Sawa, tunaanza kwanza kilichopo, alafu tunafuata kitakachofuata. Ya
Sawa, wanasema hii timu ninachokifanya wameiga na wao.
ndio wameiga, wamefanya vibe, ndio maana nimekuambia Simba ni kubwa. Kwa hiyo wanafuata ukubwa wa Simba, sisi tunaanzisha, wao wanafuata.
Sawa.
Ya
Bana, nikushukuru sana Mwakitalima, twende pale tukauze tiketi sasa.
tuko pamoja.
Huyo ni Mwakitalima, mmoja wa wanachama na mashabiki wakubwa wa Simba. Nimezungumza naye kufahamu hisia zake kuelekea mchezo wa Jumamosi, Simba dhidi ya Raja Casablanca kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Watu ni wengi na wadau ni kibao kama unavyoona. Natamani sana kuzungumza na mama. Bana, mambo mzima?
Poa, mambo mzima za kwako?
Salama. Bana, uko kwenye hii hamasa ya kuelekea mchezo dhidi ya Raja. Unatamani kiasi gani kwa timu yako ikipata ushindi?
Na nafanya yote ni tumesema iwe jua au iwe mvua, ni lazima tushinde. Ndio maana tuko barabarani tunahamasisha, ndio.
Sawa.
Na ndio maana wenzetu leo wameamua kutuiga na kuweka kispika. Walisema wametuiga, ndio.
Wameiga.
Walisema sisi tuna yaani bosi mzima anatembea na kispika barabarani, si ndio? Lakini leo wametuiga, wako barabarani. Kwa hiyo kuhamasisha timu yetu ili ifanye vizuri ni jambo jepesi, ndio maana tuko barabarani leo.
Sawa, unaona mchezo ukiisha kwa idadi ya goli ngapi Jumamosi?
Wala tuna goli 3. Hapo kwa Mkapa tunasema hatoki mtu, kwa hiyo lazima tutakuwa tuna goli 3.
3.
Yes.
3 bila.
3-0. Kwa Mkapa hatoki mtu, tutakuwa tuna goli 3-0. Ya Casablanca.
Utakuwepo? Utakuwepo?
Bila kukosa. Kwa nini? Tiketi nishakata tayari. Ndio maana niko barabarani nimeshika kispika kuhamasisha mashabiki wote wa Simba Tanzania nzima. Tukutane kwa Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu.
Sawa.
Kiingilio cha chini ni shilingi 3000. Kila mtu afike bila kukosa.
Sawa.
Wote karibuni.
Sawa, asante. Funza mambo mzima.
Poa, mzima kabisa.
Na kwenye hamasa furaha ni kubwa.
Niko kwenye hamasa fulani kubwa.
Mchezo wa kwanza wa Raja alishinda goli 5. Huogopi?
Ah, siogopi. Sisi hatuogopi dudu wala mende.
Hamuogopi?
Dudu wala mende.
Sawa, sogea pale, sogea pale. Sawa. Nataka kusikia kutoka kwako, una hamu kiasi gani kuona timu yako ikifanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa msimu huu?
Yaani na imani kubwa na uwezo mkubwa, atakufa pale kwa Mkapa toki mtu, tunachinjia huku.
Nachinjia huko.
Tunachinjia huku nyuma huku.
Goli ngapi?
Hatuchinji tatu, anakufa tatu pale kama kasimama.
Wote mnasema 3, umeziona wapi?
Sisi ndo wakubwa wa nchi hii. Kwa hiyo tunajua goli ziko tatu na zinatokea pale, tairi za bajaji tatu.
Kama tairi za bajaji.
Tairi za bajaji tunachinjia nyuma huko.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante, asante.
Yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.